Mambo vipi mtazamaji wa Bunia Today TV? Leo tumepata nafasi ya kumtembelea moja kati ya actor anaitwa Chaupele. Wengi pia tunamfahamu kupitia Snake Boy na movie mbalimbali zinazoendelea YouTube, lakini tumekuja hapa kumtembelea kuyajua mengi pia tusiyoyajua kuhusiana na maisha yake na career yake ni stuff like that. Chaupele, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Salama za kwako?
Eh bana, Mungu ni mwema.
Watu wengi wanakufahamu kwa jina la Chaupele, hata mimi mwenyewe, lakini labda mtu mwingine anatamani kujua Chaupele ni nani, labda kwa majina yake halisi na ilikuwaje mpaka akajiita Chaupele.
Kwa majina yangu halisi mimi naitwa Bwana Samson Daudi. Samson Daudi Elia ndo majina yangu halisi. Jina la Chaupele nililipata kwenye sanaa ambalo jina hilo alinipatia director Kakoso. Ndo alinipa hilo jina la Chaupele. Mwanzoni nilikuwa na jina langu la sanaa ambalo nilikuwa nalitumia kwenye muziki na vitu vingine ambalo nilikuwa najulikana kama Zungu Snay, lakini nilivyokuja kwenye movie director Kakoso ndo akanipatia jina la Chaupele.
Chaupele, wengi sasa hivi tunakuona na basi sasa hivi wengi ndio wanaanza kukuona kabisa, kwa sababu na hizi movie ambazo zinaendelea huko YouTube. Unajua YouTube inaenda sasa hivi mjini sana, na huko pia upo sana katika Snake Boy, katika sijui mwizi wa kuku, movie tu nyingi. So labda nanili Chaupele, before tunapokuona hapa ulikuwa ni nani na unafanya nini, labda mwingine labda asokujua background yako.
Mimi mwanzoni nilikuwaga napenda, yani kwanza mimi napenda sanaa tangu niko mdogo, ambako mwanzoni nilikuwa ni mwandishi wa nyimbo. Nimeandika nyimbo, nimeandika nyimbo mpaka kipindi fulani hivi nikaacha kuandika nyimbo, nikawa nafanya project zangu mwenyewe. Nimefanya project zangu mwenyewe, tulianziaga Upzone pale, Upzone watu wa Salasala wanaijua Upzone, ambako tulikuwaga na Mario na kina nani, tulifanya pale Upzone na kina Maondo. Tumetoka pale nikaja kwa Bizo, ambako Bizo pia tulikuwa na kina Mario na kina Maondo pia kwa Bizo. Tukatoka tukaja kwa Nanem, tukatoka tukaja kwa Kojo, tukatoka hapo tukaja kwa Palani pale kwa marehemu Godzilla. Tukatoka tukaenda kwa nani, kwa Dr. Silver pale Good Vibe Sound, na mpaka leo niko nimesimama na West Side ambayo ni crew yangu inaitwa West Side ambayo tuko nazo sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi mimi sijihusishi tena na masuala ya muziki, nimebezi sana kwenye movie, lakini Mungu akipenda kwenye mwezi huu naweza nikarudi tena, kwa sababu ni kwangu ndio nilipoanzia. Kwa mwezi huu au kwenye huu mwisho wa mwaka lazima nifanye jambo kwenye uwanja wangu rasmi, lakini kwa sasa hivi nimebezi kidogo na movie.
Umesema hapo umepita sehemu mbalimbali, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui, mimi nimekuja kupitia movie. So hizo sehemu zilizokuwa umepita katika masuala zima ya muziki, ulishaanza kutoa nyimbo au wewe ulikuwa unasimama kama producer au kama director?
Mimi nilikuwa nasimama kama msanii, na mziki ambao kidogo niliochagua ulikuwa ni kidogo kama una doubt, yani watu walikuwa kama wana doubt kwa sababu nilichagua mziki ambao watu wengi wanaamini ni mziki mgumu. Nilikuwa tofauti kwenye machaguo ya wote, wakina Maondo, wakina nani. Mimi nilikuwa tofauti kabisa na machaguo yao, kwa sababu wao walichagua mziki wa R&B, mimi nikachagua hip hop. Kwa hiyo ndo maana kidogo kwenye ku publish ikawa kuna kaukakasi kidogo kwenye namna ya kupublish, lakini nilikuwa natumika sana kwenye kuandika kwa sababu na uwezo mkubwa wa kuandika. Kwa hiyo nilikuwa natumika kwenye kuandika zaidi kuliko kupublish kazi zangu mwenyewe. Baada ya hapo ndo nikaona sasa huu ni muda sahihi wa mimi kupublish kazi zangu mwenyewe. Nikaanzaga kupublish muda huo sasa niko na crew yangu akiwemo producer KB, mimi pamoja na Blaza Upzone, Blaza Big ambaye tulikuwa naye studio ya mwanzo kabisa Upzone.
Ndo nilivyokuwa na crew yangu nikaanza kupublish nyimbo zangu sasa, na ndo nikaanza kuingia rasmi sasa kwenye ulimwengu, kwa sababu watu wengi walikuwa hawanijui kama msanii, walikuwa wananijua kama mwandishi.
Na hapo umesema katika uandishi, labda kuna msanii yoyote wa hip hop ushawahi kumwandikia wimbo na wimbo umeenda?
Wapo wasanii wa hip hop, wapo wasanii wa kuimba ambao nimeshawaandikia nyimbo na zimeenda, lakini makubaliano yetu ambayo tuliwekeana ni mimi ananipa pesa, kisha nipa pesa inakuwa sio mali yangu. Kwa hiyo ku mention pia ni swala gumu, kwa sababu sio mali yangu tena kwa sasa hivi.
Tunataja tu kama tujue, yani hii nyimbo alihusika ndio, lakini sio mali yako.
Zipo nyimbo, zipo, sio ipo, zipo, lakini sasa siwezi tena kuongea kwa kulingana na mikataba ambayo tumeweka. Unajua wasanii wakubwa ukiuziana nao nyimbo lazima muandikishane. Kwa sasa mimi nishaandika na nishatia saini pale kwamba siwezi nikataja sehemu yoyote. It means kwamba nikitaja nimejifunga mimi sasa.
Na wewe nyimbo zako ambazo ushazitoa mpaka sasa hivi ni ngapi?
Nyimbo nilizozitoa, na nyimbo inaitwa Nenda, na nyimbo inaitwa Mchakato, na nyimbo inaitwa Ghetto, na nyimbo inaitwa Salasala, yeah, na nyimbo inaitwa Snitch Kajipange. Salasala nimefanya na 16, Snitch Kajipange nimefanya na legend wa hip hop anaitwa Kimbunga Mchawi. Nenda nimefanya na mshikaji anaitwa Asdazi, ni mwanangu naye pia anajitafuta. Nikamuita nikamwambia mwanangu kaa hapo tufanye jambo. Nimefanya pia Ninavyompenda, nimefanya na mdogo wangu anaitwa Fami ambaye tulikuwa naye pia kwa Mwalimu Godzilla, na Blaza Big Up zote mwenyewe nimefanya naye nyimbo inaitwa Nampenda, na ukiingia kwenye YouTube yangu ya muziki ya Zungu Snay hizo nyimbo zote zipo. Nikafanya nyimbo nyingine na Bundi kama mshawahi kumsikia. Kuna mashindano alipita hivi karibuni ya hip hop ndo alifanikiwa kushinda mashindano ya wanaitwa nini sijui nini ya nini condom sijui inaitwa ya rap challenge alichukua mshikaji anaitwa Bundi. Nimefanya naye ngoma inaitwa We Don't Mind, na zote hizo zipo kwenye YouTube yangu, na ngoma nyingine zipo. Kuna ngoma nimefanya na blaza yangu Rinex, inaweza ikawa ndo ngoma ya kufungia mwaka
Hiyo ndio ngoma ambayo tutegemee kutoka mwishoni mwa mwaka huu.
ya, na ngoma nimefanya na Linex ndo naitarajia, nimeiweka ipo kwenye list ya ngoma ambazo naweza nikasema sasa hivi nikitaka kutoa naweza nikatoa hii, nikatoa hiyo, nikatoa hii. Kuna ngoma nyingine niko na Baddest 47, pia nyingine niko na Mr Blue. Kwa hiyo yoyote kati ya hizo, na ngoma niko na watoto wa Stamina wale Abo na Abo Master na pamoja na Tungo. Kwa muda wowote, na ngoma pia na ndugu yangu Bosho Ninja. Kwa hiyo muda wowote kati ya hizo ngoma nilizozitaja naweza nikaachia yoyote.
Kwa hiyo kumbe kwenye YouTube kuna YouTube ya Chaupele ambao kule anaposti kazi zake za movie, na kuna YouTube ya unasema inaitwa?
Ya Zungu Snay.
Hiyo ndo kwa ajili ya music tu.
Hiyo ndo nilianza nayo kwenye music, lakini tunapoelekea design kama nawaza nipate niwe na account moja. Kwa hiyo ndo sasa hivi niko na uongozi wangu, niko na watu wangu wakubwa ambao tunajadili ili swala tulipeleke vipi au tukifanya vipi itakuwa poa zaidi. Tuache hii YouTube moja au tuache hivi hivi YouTube mbili za muziki na movie, au tuwe na YouTube moja. Kwa sasa hivi ndo tunajadili hilo swala. It means mpaka mwezi huu ukiisha nitakuwa ninajibu, na nitakapoachia ngoma sasa ndio tutaanza rasmi. Kama nitaachia kwenye Zungu Snay basi it means kwamba nitakuwa na akaunti mbili. Kama nitaachia kwenye Chaupele basi nitabaki na akaunti ya Chaupele.
Chaupele pia tunaona back in the days ulikuwa presenter katika media kubwa kidogo hapa Tanzania. Ilikuwaje uka switch off, yani ukaacha?
Hamna, ni vitu vya kawaida kwa sababu wanasema hautakuwa sehemu moja milele. Na maana ya kwamba leo nilianza kwenye kuandika, lakini kuandika nikaenda nikatoka, ngoja niende kwenye kuimba. Nikaimba, nikatoka, ngoja niende kwenye presenter. Nimeenda nikatoka, nikasema sasa hivi acha nitulie kwenye kuigiza. Lakini pia Mungu akipenda naweza pia nikatoka pia kwenye kuigiza nikaongezea na kitu kingine, kwa sababu sasa hivi naweza nikarudi tena kwenye presenter, nikarudi kwenye mziki, au nikaendelea kwenye kuigiza.
Ni tuseme ni ulifika tu muda ambao mimi nilisema sasa hivi acha niachane na presenter nikafanye niende kwenye uigizaji.
Kwa hiyo ukaandika barua kuwa sitaki tena kazi nini?
Uzuri au ubaya sikuwa na mkataba. Ile sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi sikuwa na mkataba, nilikuwa nafanya for passion, ni kwamba nafanya kama kwa kujitolea. Sikuwa na mkataba.
Na Chaupele, profession yako wewe, yani kama wewe, nasikia ni engineer.
Ya kweli mimi ni engineer na nafanya kazi ya kuchora ramani za majengo.
Na unafanya tukio umeanza kufanya ni kwa muda gani? Na umesoma chuo gani labda nini?
Mimi nina muda wa mwaka wa 4 huu sasa hivi tangu 2020. Nimefanya pale chuo cha ardhi UDSM, nimefanya pale chuo cha ardhi Mlimani City, ndo nimemalizia pale. Nilianzia Morogoro ndo nikaja nikamalizia pale.